Nawapongeza sana na kuwashukuru kwa kuniunga mkono, kwa kuunga mkono serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaposema anaifungua nchi, kuna watu hawaelewi, eti wanauliza ameifungua, ilifungwa lini? Wewe hujui? Hujui wafanyabiashara wanaongezeka? Hujui wawekezaji wanaongezeka? Hujui watalii wanaongezeka? Huko ndio kufungua nchi, sio kusema kuna nchi ilifungwa kwa ufunguo. Mama ametengeneza mazingira mazuri yanayovutia wawekezaji, wafanyabiashara na watalii kuja nchini. Huko ndio kufungua nchi. Niliona mtu mmoja anaulizwa, nchi ilifungwa, ilifungwa na nani? Haikufungwa, ila ubunifu wa rais. Hivi leo ninavyoongea huko China leo wataonyeshwa ile Royal Tour China, wanaona leo rasmi. Sasa kama China wataonyeshwa, Marekani wanaonyeshwa, dunia nzima inaona, sisi Dar es Salaam hapa ndo uso. Hao watakao kuja Tanzania, kituo cha kwanza airport, ndo wakute jiji la Dar es Salaam chafu. Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kutengeneza mazingira mazuri ya jiji letu kuvutia. Sasa haya yote tunafanya, mtu anakwambia haoni kwamba nchi inafunguliwa, ni kwamba mapato yanaongezeka, wawekezaji mitaji wanaileta, watalii wanaendelea kuja, na sisi tunaahidi Dar es Salaam kushirikiana na wadau kama Sigara na wengine, tutaendelea kuibadili Dar es Salaam na kila mmoja, na hata tukifika mahali tuwe wa kwanza, wa pili, wa tatu katika Afrika, inawezekana. Awamu ya pili ya Pendezesha Dar es Salaam, Safisha Pendezesha Dar es Salaam, ina component ya beautification, kufanya Dar es Salaam iwe ya kijani. Mimi sitaki tena hii miti ambayo kuanzia airport ikifika kiangazi inakauka. Tunakuja na utaratibu, eneo kuanzia airport mpaka unafika huku iwe ya kijani na muda wote inamwagiliwa. Katika hili nataka niwaambie, nimeshajipanga Dar es Salaam hii nionyeshe wapi kuna fountain, maji mchuruziko. Tunataka kutengeneza pointi sehemu ambayo kwa mfano ukifika pale Tanzanite Aga Khan, ile gardens mnaiona pale, lazima pale na maji yanayomwagika safi kabisa hivi. Unakuja unaenda hapa, kabla hujaona Mfugale tunaitengeneza nyingine inayomwaga maji. Unapomaliza Mfugale unatengeneza na nyingine, ziko 10 zitachangia kupendezesha Dar es Salaam. Tayari gharama nimeshazijua, tutatafuta wakandarasi. Kwa hiyo mtu akitoka airport anaona kijani na zile fountain, basi kunakuwa na sehemu nyingi kabisa za watu kufika na kupiga picha. Huko ndio kupendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe, tuliweka vyuma, wabongo wabishi, wabongo tumeweka vyuma, badala wewe utafute vyuma chakavu huko, unakuja kung'oa huko. Nataka niseme dawa yenu imeiva. Naweka kamera barabara nzima kuanzia airport mpaka mjini, na ndio maana nataka tutaweka na kamera zingine mpaka Kariakoo na taa za kutosha, ili Kariakoo watu wafanye biashara masaa 24. Hayo, huo ndio mwelekeo wa Dar es Salaam. Hizo ndio ndoto za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukiweka kamera, wewe unayetoa chuma barabarani tutakukamata. Na nitoe maelekezo kwa wenyeviti wote wa serikali za mitaa katika maeneo ya barabara kubwa hii, mna ulinzi shirikishi, muwe mnaangalia angalia wakati huo tukiweka taa, tukiweka kamera, tuone watu ambao wanang'oa, kwa sababu tuliweka lakini watu wanapita wanachomoa. Nataka niwahakikishie, tafuteni kazi nyingine. Hiyo inakuja operation maalum, na tutakayemkamata wa kwanza atakuwa mfano.
Kwa kung'oa vyuma katika barabara yetu hii. Niwashukuru sana TCC wakiongozwa na mwenyekiti wao wa bodi Bwana Makanza, kurugenzi na management nzima. Kwanza kutoa ni moyo, halafu wametusaidia madustbin, halafu wametusaidia matoroli. Maana yake hawa ni wadau muhimu, wameguswa, wameelewa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam.